Tukiachana na hapo, Simba ipo kule Guinea. Jumamosi inacheza mchezo wake wa kwanza kwenye duru ya makundi dhidi ya Horoya. Unaionaje Simba inaweza kupata matokeo kule ikiwa ugenini?
Yeah, Simba ya sasa hivi tunapata matokeo ugenini. Zamani kidogo ilikuwa mtihani, tulikuwa tunafungwa na nafikiri ilikuwa ni kutokuwa na uzoefu, lakini sasa hivi na sisi tumeshakuwa wakubwa Afrika, mechi za ugenini tunashinda. Kwa hiyo kikubwa ni kuiombea dua timu yetu. Tunaamini kwamba mchezo wa Jumamosi tunaweza tukapata ushindi kule Guinea kama tunavyopata ushindi kwenye nchi zingine. Tunaamini kwamba tutapata ushindi. Tena kikubwa ni kwamba mechi hiyo itachezwa bila mashabiki, itakuwa haina mashabiki. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni faida kubwa kwa timu yetu, ni faida kubwa kwa Simba na tunaweza tukapata ushindi kule Guinea.
Ingawa wanasema kwamba Simba, baadhi ya mashabiki wa Yanga kama vile wanaibeza Simba kwa msimu huu, klabu bingwa barani Afrika, kama vile inadharaulika, kama vile imepooza hivi. Hata safari yao ya kuondoka jana kama vile wamelidharau, sijui niseme kwamba sijui ndo washajiona kwamba wao ni wakubwa kwenye michuano hii.
Kwanza nikwambie, hali ya hewa ya Guinea tumeambiwa ni sawa na hali ya hewa ya hapa kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo hali ya hewa zinafanana. Kwa hiyo Simba kuona yani ule uharaka wa kuwahi kwenda kule. Na pia kama unavyojua sisi hatudharau timu yoyote kwa sababu sisi Simba ni wazoefu wa mashindano haya makubwa. Kwa hiyo hakuna timu yoyote tunayodharau, timu zote tunaziheshimu. Pia hao wanaotubeza waendelee kutubeza. Wote tulikuwa Champions League, wao wakatuacha sisi tumebaki Champions League, lakini wao wamerudi kwenye ligi ya kushirikishwa. Kwa hiyo wametuacha sisi. Unapomdharau Simba ambaye leo Champions League wao umeiaga na yeye anaendelea nayo, basi huyo mtu atakuwa akili zake kidogo haziko sawa. Kwangu mimi Simba ni bora na hatudharau timu yoyote. Tuna uzoefu wa mashindano, tunajua kwanza kabla ya kwenda nchi hiyo tayari tulishatuma watu wetu kabla, washaenda kuangalia mazingira na kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mazingira yakoje na tunaweza kucheza kwenye nchi ya namna gani. Kwa hiyo tuna huo uzoefu na ndio maana hatukuwahi. Wao wamewahi kwa sababu sio wazoefu, pia wanaenda kuzoea hali ya hewa ya kule. Nimeona leo wanafanya mazoezi na makoti, sijui kuna baridi, kama kuna baridi manake wao walitakiwa wawahi ili wazoee, lakini sisi hali ya hewa ni sawa na Dar es Salaam. Hatudharau timu yoyote kwenye mashindano haya na hatudharau timu yoyote kwenye grupu letu.
Kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huoni pengo labda kuteteleka kwa Simba?
Nafikiri sasa hivi tuna kikosi kipana. Ameumia mchezaji, nafikiri kuna wachezaji wengine watachukua nafasi ya kuziba nafasi yake. Kwa hiyo kwangu mimi kuna Chama, kuna wengine na tunaona Firi amerudi, Sako yupo. Tunaamini kwamba wachezaji wetu hawa walioko watatupambania na wataipambania timu yetu. Tumeingia kwenye makundi tukiwa na baadhi ya wachezaji hatuna, lakini sasa hivi na huyo Saido pia hakuwepo, lakini tuliweza kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo kutokuwepo kwake ni pengo kwa Simba, lakini pia hakutuzuii sisi kuendelea kupambana na kufika hatua ambazo tunazozitaka. Nafikiri ni mechi hii moja, mechi zingine atakuwepo na atakuwa amerejea vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna pengo na wachezaji waliokuwepo wataziba mapengo na watapambana na tutashinda.
Kwa jicho lako la tatu, unaiona Simba kufika mbali msimu huu?
Yes. Malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu fainali na ni malengo yetu sisi pia kama mashabiki, kwa sababu robo fainali tushaizoea sana. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunataka kufika huko. Malengo yetu ni hayo, na kwa malengo hayo tunaiona Simba ikifika hatua hiyo.
Ingawa kocha mwenyewe anasema kwamba hata ikiwezekana hata kombe linachukuliwa.
Yeah, kwanza mimi nimshukuru, tuna kocha ambaye anatia moyo, tuna kocha ambaye anahamasisha, tuna kocha ambaye ana ile imani, ni kocha ambaye anajiamini sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwamba ni kocha ambaye atakuja kutuvusha. Kwa hiyo kwa imani yake kubwa tukivuka yale malengo sio vibaya, kikubwa ni tufikie malengo ambayo sisi tumeyaweka.
Tukitoka hapo twende kwenye kikosi cha Yanga, ingawa wewe ni Simba. Kwa Yanga hii unaiona inatoboa huko kule Tunisia?
Sitaki kuiongelea Yanga. Nafikiri nikiongelea Simba ni vizuri zaidi.
Tukibaki hapo hapo kwenye soka, wewe si mpenzi wa mpira?
Napenda sana nizungumzie timu yangu, sipendi kuzungumzia timu yao.
Maoni yako labda.
Wanapeperusha bendera ya Tanzania. Mimi nawatakia kila laheri na naamini wakipambana inavyopaswa wanaweza kafika mbali. Sote tunataka tuipeleke soka la Tanzania lifike mbali. Kwa hiyo kwangu mimi nawatakia kila laheri waweze kwenda kupambana. Siwezi kujua wamejipangaje kwa sababu sio timu yangu. Kwa hiyo The way walivyojipanga wapambane ili tuendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania na soka la Tanzania liendelee kuwa juu.
Ukiangalia ubora wa kikosi chao,
Siwezi kuwadharau sana, siwezi kusema Yanga wana kikosi kibovu na siwezi kusema kwamba wana kikosi kizuri sana, kwa sababu hata leo kuna wachezaji Yanga wakiwa hawapo, kuna wengine yani baadhi ya wachezaji wao wakiwa hawapo kikosi chao kinakuwa hakuna. Umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuwadharau sana na siwezi kuwasema wako vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi wako katikati, ni kikosi cha kawaida sana, kikubwa wakapambane. Mashindano haya una bahati, ni kikundi na wana bahati ya kuja kucheza nyumbani, kwenye kundi lao wafanye vizuri. Kikubwa ni kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
mchezo unaofuata Simba dhidi ya Horoya, unaiona goli ngapi Simba inashinda?
Siwezi kusema ni magoli mangapi kwa sababu unapocheza ugenini lazima uwe na tahadhari ya kutokuruhusu goli kufungwa na tahadhari ya kutokubali kwanza kuruhusu goli kutoka kwao, kwa sababu kwetu sisi tukipata hata draw, kwa sababu tunajua kazi yetu kuja kuimaliza kwa Mkapa. Kwa hiyo siwezi kusema ni magoli mangapi. Magoli yoyote tutakayopata, ushindi wowote tutakaopata kwetu una manufaa, lakini kikubwa ni kwamba sisi hatutaki kufungwa ugenini.
Basi shukrani.